Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kushare na mashabiki zake kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika penzi jipya. Inaonyesha kabisa kwamba amezama kwenye penzi ambalo kuna mrembo matata kutoka pale nchini Uganda, anaenda kwa jina la Laika. Laika huyu ni msanii lakini pia ni mrembwende kwelikweli, kwa sababu tunaona ukimwangalia vizuri unaona ni mwanadada ambaye kiukweli ana shepu sio ya nchi hii, au sio? Watoto mjini anakuambia kwamba ana wowowo kubwa, au sio? Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameweza kushare vipimo alivyovifanya na mwanadada huyu, au sio? Ameweza kushare vipimo alivyofanya na mwanadada huyu, na akimaanisha kwamba yani yeye yuko safe kabisa, maana yake ni kwamba hana makando kando, au sio? Hana makando kando, na inaonyesha wazi kabisa kwamba hana virusi, au sio bwana? Unajua bwana, katika maisha bwana, watu wengi huwa wanaogopa sana ugonjwa huo. Sasa yeye ameweza kushare majibu aliyoyapata baada ya kuweza kupima, na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize hana matashtiti. Tunaona ilikuwa ni saa 6 mchana akiwa ameposti kipimo cha virusi vya ukimwi. Akiwa kuna sindano pembeni pale. Kile kipimo ameweka damu vizuri, na baada ya hapo akaweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram. Naweza kusema kwamba ni kitendo cha ujasiri sana, kwa sababu sio wengi ambao wanaweza kujaribu hicho anachokifanya Harmonize, kwa sababu ni kitu ambacho yani watu wengi sana wanaogopa kwa sababu ni kitendo cha ujasiri alichokifanya Harmonize. Lakini pia ameweza kuambia mashabiki zake kwamba bwana ameingia katika mahusiano mapya, lakini nikukumbushe tu waliishia siku 27, maanake tayari ashafanya mambo fulani na mwanadada huyu, kwa hiyo tayari ameweza kujihakikishia kabisa kwamba yupo vizuri, au sio? Kwa hiyo mwanadada huyu bado hajaposti majibu yake, lakini kwa upande wa Harmonize ameonekana kupima na kuona kabisa kwamba yupo vizuri. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Harmonize ni mwanaume ambaye kiukweli ana ujasiri wa hali ya juu, na masta wengi huwa wanaogopa kufanya kitu hicho. Dondosha maoni yako, una maoni gani au kumshauri chochote Harmonize? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.